Ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje, iliyoandikwa na mtunzi Sadala JA. Nambari zake ni 0744 811 653 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba huko kwenye application ya SMX app imemalizika kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho, na hapa YouTube tuko katika episode ya 10 leo. Kwa hivyo kama imekubamba zaidi, basi kaimalizie kwenye application ya SMX app. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 9 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo kulikuwa na wito wa dharura kule Ikulu, kumaanisha kwamba inawezekana kulikuwa na jambo lilikuwa limetokea, kwa hivyo kulikuwa na maagizo kutoka juu. Je, kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri hii inaitwa Itakuwaje. Ndani ya Ikulu kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kuna tatizo gani jamani, mbona usiku usiku kinaitishwa kikao? Ajue nani ndugu yangu, sote tuko hapa tu. Lakini huenda kuna jambo baya sana hapa, sio bora hapa. Shh, shh, shh. Chunga mdomo wako wewe ati. Ndani ya Ikulu kulikuwa na minong'ono mingi, kila mmoja alikuwa anazungumza lake lililokuwa linafaa kuzungumza. Muda ule ambao mfalme alikuwa bado hajafika, wengine hawakuwa wanaweka mipaka kabisa katika kile ambacho alikuwa anazungumza. Heshima na unyenyekevu wake mfalme, sauti ya mtumishi wa mfalme ilituliza vurugu zile ambazo zilikuwa zinazuka ndani mle. Kila mmoja alikuwa anajipanga kwa nafasi ya utulivu mkubwa. Mfalme alipanda ngazi kadhaa na kuelekea kiti, na huko nyuma alikuwa anafuatwa na vipepeo vya madada wakiwa wanamtoa shombo la jasho. Na ushukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi usiku huu. Najua wengi mlikuwa mmepumzika mjue habari yoyote ambayo inaendelea, lakini naomba niwe mdomo wa jenerali kuwafikishia taarifa hizi, na ni taarifa za hivi punde tu. Kufika hapo, mfalme aliweka kituo na kisha aliendelea kuzungumza. Nchi yetu kwa sasa hivi inaendelea katika vita kubwa sana, kwa sababu waasi wameshaingia kupitia kusini mwa ngome yetu na wanashambulia ngome ndogo ya kusini kufungua njia kutusogelea huku. Kwa hivyo natoa taarifa sasa hivi kila mmoja ajipange kwa vita. Alizungumza vile mfalme. Kila mmoja alishtuka sana kwa tamko hilo la mfalme. Hofu na mashaka vilizuka zaidi. Hakuna aliyekuwa ametarajia kupokea habari mbaya kama ile. Waligeukiana baadhi ya wajumbe na kisha kutingishana tu vichwa kwa hofu kweli kweli. Prince Muniri pamoja na Jabili walikuwa safu moja pamoja na Malkia Zureka pamoja na Munira hadi kadhalika. Baba, kama waasi wametangaza vita, nasi hatuna muda wa kupoteza. Mimi kama ndio mkuu wa ulinzi Chief Gandhi nazungumza kuwakilisha jeshi. Jeshi letu liko sawa kabisa, halina majeruhi yoyote na wanajeshi muda wote wako na morali ya kupambana tu. Tunaweza kutoa kikosi kwa ajili ya kudhibiti njia zote wasifanikiwe kutufikia na kuwadhuru wananchi wetu walioko majumbani wasiokuwa na taarifa kama hizi. Alisimama mbele na kuzungumza vile kwa sauti Prince Muniri. Sauti yake ilifanya bunge likae kimya kwa sababu hata ile minong'ono pia ilipoa kabisa. Swadakta kabisa. Nafikiria kila mmoja amesikia alichokuzungumza Prince Muniri. Kwa hivyo tuna muda wa kupoteza tena. Kila mmoja ajifunge nafsi yake kufa na kupona katika vita hii. Kama tutalegea, hakika tutaangusha ngome hii. Na sisi hatuamini katika hilo. Tunaamini tuna vikosi imara, wanajeshi imara, tuna uongozi imara pia. Vita hii sio vita ya kisiasa. Kwa hivyo nisingependa kusikia mtu akiwa anatumia siasa kujinufaisha na vita hii. Hii ni vita yetu sote. Mambo ya siasa tuyaache na tuwe kitu kimoja wakati wa mgumu. Hata hapa mambo ya vita atakapoisha pia salama, tuwe kitu kimoja kabisa. Sitarajii kuona kabisa mbunge ama waziri ama kiongozi yoyote atakayekuwa anapigana vita hii kwa maslahi yake binafsi. Hayo mengine tuyaache. Tupambane kwanza kwa umoja tuweze kuilinda ngome yetu. Alizungumza vile mfalme. Makofi mengi yalimfuata mfalme huyo mara baada ya kuzungumza maneno yake. Lakini Malkia Zurek alisogea mbele na kisha kutibua makofi yale na kisha alimtolea heshima mfalme na kuanza kuzungumza. Yote tunaunga mkono mfalme, na wamesema kwamba tujiandae kwa vita, lakini bado hajatoa mwongozo ni nani ambaye atasimama mbele kuongoza mstari wa vita. Nisingependa kabisa nimtaje mtu, lakini nahisi ushindi tunao mikononi mwa mwana mfalme Muniri. Alizungumza pale Malkia. Wajumbe baadhi waliguna tu, wengine walikuwa wanapiga makofi kuunga mkono jambo hilo. Kila mmoja alikuwa anasimama kwa upande wake. Wengine walikuwa wanaonyesha nia ya wazi kabisa kwamba walikuwa wanapingana na pendekezo hilo, na wengine walikuwa wanakubaliana nalo. Hapa na mimi siunge mkono kabisa pendekezo la Malkia. Tunaye jenerali hatari kabisa katika mapambano, atasimama mstari wa mbele wa vita. Muniri bado hajapambana vita yoyote ile kubwa, ataliingiza jeshi katika sehemu mbaya huyo. Alizungumza pale mjumbe mmoja kwa sauti ya juu kupinga.
Hakuficha kabisa hisia zake. Ndio mheshimiwa, mwenye haja amezungumza vizuri kabisa. Muniri sio kwamba tunapinga uwezo wake katika mapambano, hapana. Lakini kujua kwake kupambana hakuridhishi kabisa. Yeye ni bora tu katika mbinu za kivita. Hafai kwa mstari wa mbele kwa vita hii, ewe mtukufu mfalme. Alijitokeza mjumbe mwingine na kisha kuendeleza kile ambacho alikuwa amekianzisha mjumbe yule wa mwanzo. Hapana kabisa mheshimiwa mfalme. Muniri hakuna asiyejua juu ya uwezo wake mkubwa wa kucheza vyema na kila aina ya silaha. Kwa hivyo mimi naunga mkono hoja Malkia Azurika kwamba tumpatie nafasi Muniri au mstari wa mbele kutuongoza katika vita hii. Hapana, ndiyo. Vurugu za fujo ziliibuka ndani ya bunge hilo. Wajumbe walikuwa wanajigawa, kila mmoja alikuwa anaenda upande wake. Wengi walikuwa wanataka Muniri asipewe kabisa uongozi wa safari ile ya kwenda vitani. Wengine nao walikuwa wanatetea na kutaka kwamba Muniri aongoze msafara ule. Mfalme pia liliona hilo. Tulia, alitamka neno moja tu mfalme ambalo likafanya bunge nzima kutulia na kila mtu akarejea katika utulivu wake wa mwanzo. Wakamwelekezea masikio yao mfalme na kisha mfalme akazungumza. Kila mmoja anayo sababu ya kukubali na kila mmoja pia anayo sababu ya kupinga hilo. Nyote mko sawa kabisa kulingana na mawazo yenu, kwa sababu wazo la mtu alipingwi hata siku moja. Lakini nafikiri jambo hili tuondoe utata. Hebu ngoja tumsikilize Muniri mwenyewe anasemaje. Muniri zungumza, alitoa ruhusa ile mfalme. Baba, naomba niamini kabisa katika ile kwamba naweza kusema vyema kabisa mstari wa mbele kuliongoza jeshi la taifa hili kufungua njia zote. Na imani nina uwezo na jambo hili baba. Naomba nipatie nafasi baba kuongoza jeshi nifungue njia. Alizungumza vile na kupiga goti mbele ya mfalme Prince Muniri. Ni kweli kabisa baba, kaka anaweza sana kuongoza jeshi. Anaweza kabisa kufungua njia salama kabisa, hakuna haja ya kuzozana muda huu, kipindi ambacho tunatakiwa tu tunajadili kuhusu vita tu. Kama tunaamua kuanzisha vita ndogo ndani kwa ndani, tutakimbilia wapi sasa baba? Tutakuwa mgeni wa nani? Mimi nachoona kaka anaweza kabisa jukumu hili. Mpatie tu baba, atatuonyesha ubora wake katika mbinu, kwa sababu naamini hii ni vita, sio sehemu ya maonyesho. Kwa hivyo naye atatumia uwezo wake wote kwa ajili ya kuongoza jeshi. Alizungumza vile Prince Jabiri, na kwa alikuwa anamtazama kakake kwa jicho baya. Ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba hakuzungumzia jambo hilo kutoka rohoni. Alizungumza vile pengine ili kutuliza ghasia tu. Kwisha. Hapo sasa jambo limeisha. Umezungumza vyema sana mwanangu Jabiri, na hilo ndilo jibu. Muniri utaongoza safu ya kwanza kufungua njia, inatosha kabisa nafikiri, na kila mmoja ameelewa hivyo. Na singependa kabisa kusikia minong'ono mengine huko nje. Tusipambane vita mbili jamani, Naomba tupambane vita moja tu, wote tu upande mmoja ili kusudi tushinde. Msiweke siasa kwenye vita hii, tutaanguka. Jambo la msingi hapa ni sote tuwe kitu kimoja, walau katika siku hizi ngumu. Najua kila mmoja ana upande wake. Hawezi kabisa kumlazimisha kukupenda. Wanaokupenda wanatosha na wasiokupenda pia achana nao. Waache tu, kwa sababu huwezi kuchukiwa na kila mmoja. Hii ni nchi yetu sote. Taifa kwanza, hayo mengine baadaye. Alimaliza vile mfalme na kushuka haraka, na wajumbe nao wakaanza kunong'ona tena. Ujinga kabisa huu. Yaani Muniri ndio atuongoze kwenye vita kubwa kama hii? Mimi siwezi kabisa kuingia vitani bwana. Simwamini hata kidogo yule mtoto. Lakini hatuna jinsi, ndio kashachaguliwa hivyo na mfalme. Walisemezana vile wajumbe na kila mmoja alishika njia yake. Mara baada ya kutoka mle ukumbini na kamwahi Jabiri. Jabiri, kuna kitu gani? Mbona umetoka umenywa kiasi hiki? Nilimpokea vile Jabiri kwa swali mara baada ya kutoka ndani ya ikulu akiwa amelegea mwili mzima. Na sio yeye tu, hata Princess Fairuna pia hakutaka hata kuzungumza na mtu. Aliondoka haraka na msafara wake bila kuweka hata kituo. Jabiri, zungumza basi, kuna kitu gani? Mbona umekuwa hivyo? Naye Princess Fairuna naye tutaelewa kitu gani kama mtakuwa kimya namna hii? Nilikuwa naendelea kuuliza vile, lakini bado Jabiri hakutaka kabisa kuzungumza. Imran, turudi kwenda chumbani, kuna mengi utaenda kuyajua huko. Hapa sio sehemu ya kuzungumzia hayo, alijibu vile, na kisha aliongeza mwendo kumwahi Princess Fairuna ambaye huyu alikuwa mbele tu anakata mawimbi kurudi chumbani mwake. Anisia, wewe umeelewa chochote hapa? Nikiwa nimebaki tu nyuma na Anisia nikamtupia swali hilo. Alitingisha kichwa na kisha akajibu, sijaelewa chochote kile hapa Imran. Inaonyesha wote hawako sawa kabisa, sijui hata kimewakuta kitu gani huko ndani. Kwani Jabiri amekwambiaje? Hajaniambia chochote cha maana zaidi ya kusema tu turudi chumbani, kuna mengi tutajua. Nilimjibu vile Anisia. Inawezekana pengine kuna jambo baya au kiukweli sijajua, pengine tukifika tutajua. Ngoja tufuate nyuki tu, huenda tutaenda kulamba asali. Nilimjibu vile na kisha tukaongeza mwendo. Hata tunafika chumbani bado kila mmoja hakuwa katika hali nzuri kabisa. Sura zao zilikuwa zimeshuka chini wote.
Umenikera sana Jabiri. Hivi ni kwa nini wewe hujiamini wewe? Unashindwa kumwomba nafasi baba kupatia kikosi cha majeshi uongozi wewe vita, unaendelea kumtetea Muniri tu. Wewe ndio huyu ambaye ulisema kwamba mama pamoja na kaka wana mipango mibaya, ama sio wewe? Alifoka vile Princess Failuna. Ningefanya kitu gani sasa dada? Haukuona ama hukusikia ile kelele mle ndani, kila mmoja alikuwa anazungumza lake? Kama ningeenda kinyume basi ningelikuwa sababu ya kuligawa bunge. Wajumbe wengi walikuwa wanaonyesha hawana imani kabisa na kaka, na ndio maana walitaka asipate hiyo nafasi. Lakini kama ningeingilia kati na kusema kwamba nipewa mimi hiyo nafasi, ningejenga chuki kubwa zaidi, na sio kwa wajumbe tu, hata kwa mama mwenyewe ambaye asingelipenda, kwa sababu yeye ndio kampendekeza Muniri na sio mimi. Dada, wakati mwingine lazima akili ifanye kazi kwa haraka, Na kama ningeenda kinyume na kile ambacho nimekifanya pale, basi kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuligawa bunge pale. Fikiria tena dada, mimi sina kosa kabisa. Usinune tena dada, nimefanya kosa kumuunga mkono mama. Mimi namfurahisha tu mama, lakini nami sikupenda kabisa hilo. Basi tu limetokea, alijibu vile Prince Jabiri. Hapo dadake alishusha pumzi na kumtizama sana ndugu yake. Sasa naruhusu tabasamu usoni mwangu. Fundo la hasira lilikuwa limenikaba kooni kweli kweli. Nikajua huenda umesema vile kwa sababu hujui vyema mapigano, na kumbe ulikuwa na lako jambo na wewe. Da, umenishangaza sana mdogo wangu Jabiri, sasa hapo nimekuelewa, alijibu vile dada yake, na kwa alikuwa na tabasamu. Nikawatizama kwa awamu, japo alikuwa anaonyesha kutabasamu, lakini tabasamu zao hazikuwa ni tabasamu za kuvutia kabisa. Sio tulikuwa nje tu, hatukupata nafasi ya kuingia ndani wala kusikia kinachozungumzwa tu. Nanyi mlikuwa ndani mmesikia kila kitu. Hebu usitutoeni mashaka, kinaendelea kitu gani huko Ikulu? Niliuliza pale, na kisha waligeukiana, na kisha Princess Faulina akatangulia kujibu. Imrani, habari iliyoko sasa hivi ndani ya vichwa vya kila mtu ni kuhusu vita tu. Vita? Unamaanisha kitu gani kusema kwamba kuna vita? Hauwezi kuelewa mapema, lakini ukweli ni kwamba waasi wameanzisha mashambulizi mazito. Wanapita katika ngome yetu ndogo ya kusini, na kama watafanikiwa kuichukua ngome ile, basi ngome zote zilizobaki ni dhaifu zaidi, na tuhesabie tu kwamba wameshaingia katika ardhi yetu. Imran, ngoja nisizunguke sana. Ukweli ni kwamba hadi sasa taifa liko katika vita, alizungumza vile Princess. Na kweli dada, tuko katika vita. Bila shaka ni na hizi ni taarifa kutoka ndani kabisa na sio uvumi. Mfalme karithibitisha kabisa bunge kwamba tuko katika vita, na hivi ambavyo unatuona hapa tunajipanga kwa ajili ya vita hiyo, alijibu vile Princess Failuna. Sasa itakuwaje? Mbona imekuwa ni ghafla ghafla namna hii? Aliendelea kuuliza vile Anesia. Usiwe na shaka kabisa Anesia, hawa watu tutawakabili bila shaka lolote kabisa. Tunalo jeshi imara, tunazo silaha imara kabisa, na hata mbinu zetu ni imara pia. Hauna sababu ya kuhofia, alijibu vile Jabiri. Huu ni muda wangu wa kuingia katika vita hii kusudi nimuonyeshe ubora wangu ufalme. Kama nitaibuka kidedea katika vita hii, basi nitapata nafasi katika ufalme na nitakuwa ni mtu huru kabisa. Na kama nitakuwa mtu huru, basi nitafanya watu wengi kupitia mimi wawe huru pia. Hii ni fursa yangu kudhibitisha ubora. Sitaki Prince Jabiri ajue naenda wapi. Nilikuwa nawaza pale, kisha nikasimama haraka kusudi nitoke mle ndani, lakini kabla sijapiga hatua moja, Jabiri akanizuia kwa kunidaka mkono. Imran, vipi sasa unaenda wapi usiku wote huu? Akaniuliza pale na ukweli kwa ananitazama usoni. Naomba nipatie dakika 5 tunarudi hapa sasa hivi. Kweli? Ndiyo, haupaswi kabisa kuwa na hofu na mimi. Sawa, lakini chunga sana hatua zako. Usijali kabisa Jabiri, narejea muda sio mrefu. Nilimjibu vile, akaniacha mkono nami nikashika njia kuelekea chumbani kwa mfalme. Prince Jabiri, dada, huu ndio muda mwafaka sana kumweka chini Imran kumhoji yale yaliyotokea na kupelekea kuwa katika hali kama ile. Alizungumza vile Prince Jabiri na huku alikuwa anamtazama dada yake mara baada ya Imran kuacha pekee mle ndani. Hapana, hebu mpatie muda kwanza apumzike, alafu tafuta namna nzuri ya kumuuliza. Sijue kabisa kama unajua. Nikimtazama Imran inaonyesha kabisa kwamba ni mtu mwenye akili sana kupita maneno yake ambayo anazungumza. Nimegundua jambo kwamba huyu atakuwa ni msaada sana kwetu, alijibu vile dadake Princess Failuna. Anisia, wewe ndio uliyekuwa naye karibu siku zote, hakukuambia jambo lolote kuhusu Malkia ama Prince Muniri? Alimgeukia Anisia na kumtupia swali hilo. Anisia alinyanyua uso wake haraka na kumtazama Princess na kisha akajibu kwa sauti ya chini. Hapana dada, hajawahi kabisa kuniambia jambo lolote lile. Zaidi alikuwa busy tu muda wote kwa kufanya mazoezi kwa nguvu zake zote. Kila ambapo nilikuwa namuuliza kuhusu ile sumu ambayo alikuwa nayo katika mwili wake, alikuwa ni mkali ajabu kweli kweli na kutaka kabisa kusikia kuhusu habari hizo, alijibu vile Anisia. Jibu la Anisia likamfanya Princess Failuna akae kimya kwa muda kidogo, kana kwamba kuna jambo alikuwa anawaza hivi, Mara baada ya sekunde kadhaa aligeuza shingo yake na kumuelekea Princess Jabiri na kisha akazungumza kwa sauti ya chini kidogo. Umesikia Jabiri? Aliuliza pale Princess Failuna. Bila shaka dada, nimesikia. Na Jabiri alijibu vile kwa uchangamfu tu na kutambua kwamba wewe ni mwelewa sana Jabiri. Muda ule nilikuona ulikuwa unataka kuzungumza jambo. Isingelikuwa ile ngoma basi hadi sasa tungelikuwa na mada nyingine hapa tunaendelea kuzungumza. Sidhani kama yatakuwa ni mjinga hadi amwage mtama kwenye kuku wengi. Na kushauri mtafute kwa muda mwingine kabisa akiwa na mudi nzuri. Hapo utapata kile ambacho natafuta kutoka kwake. Usikurupuke kabisa ati kisa tu umemuona. Hapana. Huu ndio mwanzo, huu ndio kwanza, usiku wa kwanza kabisa nafika hapa. Siku bado ziko nyingi tu za kumhoji. Usimwende pupa, pengine utakosa kile ambacho nakifuata kwake. Alizungumza vile dada yake. Unayozungumza ni kweli kabisa dada. Hapo nimekuelewa kabisa bila shaka na sina swali kuhusu hilo. Maelezo yako yanachosha kabisa dada. Ni kweli kabisa kwamba muda huu sio mzuri sana kuendelea na mada nyingine kwa sababu tuko katika taharuki ya vita. Washa sasa nielekee chumbani kwangu nikajiandae kwa vita. Alijibu vile Jabiri, na kwa alikuwa anasimama taratibu, jicho lote wakati ule wa kusimama alikuwa anamtazama Anesia tu, naye Anesia alikuwa anatazama chini kwa aibu. Akajikoza Jabiri kusudi Anesia anyanyue uso wake amtazame, lakini hiyo haikuwa ni njia sahihi ya kunyanyua uso wa binti ule. Aliendelea tu kutazama chini. Muda ni ukota mdogo wangu, chunga usije ukakuangukia. Huu ndio muda wako sasa kuonyesha ulicho nacho nafsini mwako, hata kama hutotumia nguvu, maana najua kushika jambia bado haujaona uwezo nalo, japo kuna hatua umepiga kidogo. Mdogo wangu, mtu ambaye anakusifu kwenye mabaya, basi huyo ndio mtu ambaye hakupendi, na kukosoaye hata kama umefanya jema, huyo ndio anayekupenda. Usije ukapoteza tabasamu lako pale ambapo unapokosolewa, hata kama unajiona umepatia. Nimetoa mfano huu kabla hujakiacha chumba changu, nami nibaki na harufu ya marashi yako puani. Uendako si sehemu ya kuonyesha huzuni ama kutafuta wachumba, la hasha. Kule ni vitani, mdogo wangu. Tizama kwanza vita kabla ya yote. Hebu tuliza akili yako katika moja kusudi hili moja jingine lisiweze kukuponyoka. Umalizapo moja, basi utaendelea na jambo la pili ambalo umebakiza. Mwenda na mawili huangusha moja, mdogo wangu, sawa? Alizungumza pale binti mfalme taratibu. Gauni lake refu ambalo lilikuwa linaburuza ardhini lilikuwa linamsindikiza mpaka alipokuwa amesimama mdogo wake Jabiri. Maneno ya Princess Failuna yalikifanya kichwa chake kiwe bize kuwaza tu maana ya ujumbe ule. Kila ambapo alipokuwa anapekenywa neno moja baada ya jingine, bado alikuwa anapata kabisa maana halisi ya ujumbe ule ambao dada yake alikuwa amezungumza. Kwa kweli dada, leo umeniweza kabisa. Yaani kila ambacho nawaza kufafuna ujumbe wako hakika kinateleza. Hivi ni kitu gani ambacho umewaza kwa hiki ambacho umezungumza nami? Aliuliza vile mwanamfalme Jabiri, na kwa alikuwa anatupa macho yake usoni kwa dada yake ambaye alikuwa amesimama sentimita chache kutoka pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Mdogo wangu, tambua kwamba vita sio sehemu ya maonyesho ama sinema. Huko ukifa unakufa kweli kweli yani. Na kwamba jitahidi sana uyachunge sana maisha yako bila kumtegemea mtu akuchungie maisha yako. Cha mtu chake, nenda na mfumo huo. Jilinde mwenyewe, yatetee maisha yako na urudi kwangu ukiwa salama kabisa. Nahofia sana vita hii, lakini sina uwezo wa kulipanga. Enenda tu kwa amani na urudi na ushinde. Jabiri hakuficha kabisa hisia zake dadake Failuna. Alizungumza vile kwa huzuni kubwa sana na kwa machozi alikuwa anamtoka. Aliona vita ile pengine ingelimpoteza kabisa ndugu yake. Alifungua mikono yake na kisha kumkumbatia ndugu yake, na huko mikono ilikuwa nafungana mgongoni mwa kaka yake. Machoni mwao kila mmoja alikuwa anaacha machozi ya huzuni kana kwamba hawataonana tena. Usilie dadangu Failuna. Usitie wasiwasi katika moyo wako, fungua sura yako na nionyeshe kidogo tabasamu lako. Hey dada, mimi ni ndugu yako kabisa, naweka ahadi mbele yako kwamba vita hii ni vita ya nafsi yako wewe. Kwa maombi yako na imani, Mungu atakuwa upande wako. Sintakufa kabisa na imani nitarudi nikiwa salama kabisa tena kwako. Alijibu vile Jabiri, na huku alikuwa anatumia dole gumba kupangusa machozi jichoni kwa dada yake. Ni mtu mmoja tu pekee aliyebakia kwenye maisha yangu kama dira, ukiachilia mbali wazazi wangu. Wewe ni mmoja tu dada yangu. Nitakuwa salama kabisa na nitarejea kwako nikiwa salama kabisa mara baada ya vita hii. Alizungumza vile Jabiri, kisha alitoka ndani mle akiwaacha Anesia pamoja na Princess wakiwa wanamsindikiza tu kwa macho na walikuwa wanampungia mikono ya kwaheri tu. Njiani sikuwa na amani kabisa. Kila hatua ambayo nilikuwa napiga kukielekea chumba cha mfalme, kila hatua jicho langu lilikuwa linapapia kama bendera kuangaza kila upande kama kuna usalama. Hatua nyingi mara baada ya kutaabika katika kiza kinene, Nilitia nanga kando kando ya chumba cha mfalme. Sikuamini kabisa ulinzi uliokuwa mahali pale, wala sikudhani kabisa kama ningelikuta kulikuwa na ulinzi mkubwa kiasi kile. Kwa haraka haraka wanajeshi sio chini ya 200 hawa. Sasa mle ndani naingiaje na mistaki nionekane? Lakini hapana, nitakuwa natwanga maji kwenye kinu tu. Nataka nionane na mfalme alafu sitaki kabisa nionekane. Mtapitaje sasa na kuna njia mbadala? Na hapa kuna wanajeshi wengi karibia 200 wote wanalinda tu ile jengo la mfalme. Bila shaka kwa njia hii nitaingia ndani. Na hili jambia sasa sintaonekana kwamba ni adui naingia ndani kumdhuru mfalme. Nilikuwa najiuliza vile maswali mengi bila kuwa na majibu nikiwa pale pale nje. Najitoa tu. Itakavyokuwa wachewe vile vile. Mwishoni nikajitoa muhanga tu na kisha kutoka pale kwenye kona. Taratibu nilitembea kusogelea mlango. Sikufika mbali, askari walianza kunizuia na huku walikuwa wananitishia kunishambulia. Nami nikazidi kuwavuta kusogelea mlango zaidi. Nikiwa nimebakiza hatua kadhaa tu kufikia mlango wa mfalme, mbele yangu iliwekwa ukuta wa ngao, mikuki pamoja na mishale ikinielekea mimi. Kama utasogea hatua moja tu mbele, utakufa. Simama kama ulivyo na shusha silaha yako chini, aliamuru vile askari mmoja, na huku alikuwa ananisogelea taratibu. Bila jinsi nilitoa jambia langu chini na kunyosha mikono juu. Sina mbaya na mtu yoyote hapa. Mimi ni mmoja tu ya watu katika ufalme. Nina shida ya muhimu sana kuonana na mfalme. Kama hamna imani na mimi basi naombeni mwambieni mfalme Imran niko hapa atoke anione. Nilizungumza vile na huko nilikuwa na mkazi ya macho askari yule ambaye alikuwa amenisogelea karibu. Bila shaka yeye ndiye alikuwa kiongozi wa walinzi wale wote pale. Sijui mfalme kafanyaje, sijui wewe ni mtu mwema, sijui nani na nani, hatuhitaji kabisa kulijua hilo, kwa sababu watu wana kipimo cha kumtambua mtu mbaya na mtu mwema ni nani. Kwani sisi tuna kipimo cha kumtambua mtu mbaya na mtu mwema ni nani? Aliuliza vile. Mimi naitwa Imrani, nilijibu vile. Askari yule akashtuka sana kusikia jina hilo, akavua kofia yake ya chuma na kunitazama vizuri, akachutama na huku alikuwa ananikagua usoni kwa kunigeuza huku na kule. Ni wewe kweli Imrani? Aliuliza vile kwa mshangao mkubwa kule kweli. Ndio, ni mimi Abduri. Nakuomba sana unisaidie nionane na mfalme. Nilizungumza vile mara baada ya kumtambua kwamba yule ndiye aliyekuwa amepewa kazi ya kunipeleka chumbani kwa mfalme siku ambayo nilikabidhiwa kazi na mfalme. Alinyanyua mkono wake juu na kuwaomba askari washushe silaha zao chini. Huyu sio adui, namjua vizuri kabisa huyu, alizungumza vile Abduri, na askari wote waliweka chini silaha zao. Isingelikuwa ni jina lako sidhani kabisa kama ningekutambua. Umebadilika sana kijana, ulikuwa wapi muda wote? Aliuliza vile maswali mfululizo Abduri. Kwa sasa tuna muda wa kuzungumzia jambo hilo, waliongozi kwa mfalme kwanza. Kuna mengi nitakueleza mara baada ya kulimaliza hili. Nilijibu vile na huko nilikuwa nachukua jambia langu. Haraka akasimama na kisha kuniongoza njia mpaka nje ya mlango wa chumba cha mfalme. Alafu nilikuwa nataka ni sawa Imrani. Tukiwa tunajiandaa kumpatia taarifa mtumishi atoe taarifa ndani, Abduli alibadilisha mada na kunifanya nimuelekee kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza. Kuhusiana na kitu gani tena? Nikamuuliza vile taratibu. Ni kama nusu saa hivi imepita kutokea afike mwana mfalme Muniri hapa. Hadi sasa hivi yuko ndani, umeona? Hujue mfalme pia hataki mtu yoyote ajue chochote kuhusiana na wewe. Alizungumza vile Abduri kwa sauti ya kunong'ona hivi. Muniri yuko hapa na mfalme? Niliuliza tena. Ndio. Kama nilivyokuambia, kama nusu saa iliyopita hivi ameingia hapa. Nitaonana nao wote wawili. Unamaanisha kitu gani Imrani? Usio na shaka kabisa Abduri. Nitaonana nao wote wawili na tena itapendeza zaidi. We Imran, usijali kabisa, wewe ndio shaka kabisa Abduri. Nilimjibu vile kumtoa hofu na kisha nikampatia maelekezo yule mtumishi atoe taarifa, na mara baada ya maelekezo mafupi aligeukia mlango na kutoa sauti kumtambulisha mfalme juu ya ugeni, lakini mfalme hakuwa hiari kuruhusu mtu mwingine aingie ndani mle. E mfalme, kuna mgeni wako hapa. Akarudia tena kutoa taarifa ile, lakini bado mfalme hakujibu chochote. Hapo Abduli akasogea mlangoni zaidi na kisha kuzungumza. E mtukufu mfalme, Abduli Wahabu nazungumza hapa. Naomba ridhaa niingie ndani, kuna jambo nimekuja nalo e mfalme. Alizungumza vile Abduli Wahabu na hakupita muda akajibiwa. Haraka sana aliingia ndani na mara baada ya muda mfupi alitoka akiwa na tabasamu hadi sehemu ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Amesemaje mfalme? Nikamuuliza vile kwa shauku kubwa sana Abduri. Kila kitu kiko sawa kabisa, unaweza kuingia, alijibu vile Abduri, na huku alikuwa ananipisha nipite. Nashukuru sana bwana Abduli Wahabu. Usijali, wewe nenda tu, alizungumza vile Abduri, na huku alikuwa ananisukuma mgongoni. Nilihesabia hatua kadhaa na kisha kufikia mlango taratibu.
Nikasukuma mlango na kisha mlango ukafunguka taratibu pia. Eti nini? Alinyanyuka vile kitini Prince Muniri asiamini kabisa kwa macho yake kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Wewe ndiye hakuwa Muniri tu aliyekumbwa na taharuki kama ile, hata Mfalme Fadhili Aliabasi pia alishikwa na kigugumizi cha ghafla mara baada ya kuniona. Nilitembea kwa hatua za taratibu na kwa macho yote nilikuwa nimeyatupa kwa Prince Muniri. Hadi nafika mezani bado alikuwa wima tu, na huku Muniri alikuwa ananitazama kwa jicho la ajabu kweli kweli. Prince Muniri alipokea kwa hasira kweli kweli jibu langu. Heshima yako e mfalme. Nilimtolea salamu ile mfalme mara baada ya kufika meza yake, lakini kabla mfalme hajajibu Prince Muniri akadakia. Kimekuleta kitu gani hapa? Alidakia vile Prince Muniri. Nikuulize wewe, kinachokuwasha kitu gani kuniona hapa? Nilimjibu vile kwa swali vile vile Prince Muniri. Prince Muniri alipokea kwa hasira kweli kweli jibu langu. Macho yake yaligonga katika macho yangu pia. Alivuta pumzi kwa nguvu na kususha, na huku alikuwa anakunja ngumi kwa mapigano. Mfalme alimzuia na kufanya mkono wake kwa mzito kunishambulia. Kitendo hicho kilizidi kuchochea hasira zake zaidi. Pumbavu sana wewe. Ni ujinga kabisa huo. Babu, naruhusu vipi mtu wa namna hii aingie chumbani kwako? Yeye ni nani mpaka aingie chumbani mwako na kujidai kama kwake kabisa? Niambie baba, huyu ni nani? Alipiga meza kwa ghadhabu kweli kweli Prince Muniri, na huku mdomo wake ulikuwa unapaza sauti kubwa sana kana kwamba alikuwa anazungumza na mdogo wake hivi. Jicho lake la hasira kali mithili ya mnyama simba lilikuwa linamtazama babake bila kuwa na aibu yoyote ile. Baba, mbona unajibu sasa, huyu ni nani? Akiwa anaendelea tu kuzungumza vile Prince Muniri, mfalme alimkatiza kwa kunyanyua mkono wake na kisha kumzuia kwa ishara, kisha kwa utaratibu mfalme alizungumza. Inapaswa ujue kwamba nazungumza na nani mwanangu. Mimi sio mtu wa kumsemesha namna hiyo kama ambavyo namsemesha Jabiri ya madada yako Fairuna. Hayo mambo ya kufoka, nenda kamfoke mama yako huko, uwe na adabu mshenzi mkubwa wewe, sawa? Mfalme alifoka vile na alikuwa anamtazama Muniri. Muniri alivuta pumzi kubwa na hata mabega yote kupanda juu kana kwamba yalikuwa anataka kuchomoka hivi. Mimi niliketi chini nikiwa namtazama Muniri tu akiwa anashindana na hasira zake mwenyewe. Unaweza kukaa tafadhali? Nilizungumza vile mara baada ya mfalme kutua chini na kuketi kitako. Aliyebaki amesimama alikuwa ni Prince Muniri peke yake tu. Unaweza kukaa tafadhali, mbwa mkubwa wewe. Umejileta utanijua mimi ni nani sasa, ama zako ama zangu, anasema. Alizungumza vile kwa jaziba kweli kweli Prince Muniri. Hakuishia pale tu, akasukuma kiti kwa hasira kweli kweli na kutoka, na alikuwa anatupa mikono pale mfalme ambapo alikuwa anajaribu kumuita. Mnajuana? Aliuliza vile mfalme punde mara baada ya Prince Muniri kutoweka usawa wa macho yetu. Hapana mfalme, sifahamiani naye kiivo. Kufika kwako hapa nimeona amebadilika ghafla tu. Nitakudanganya mfalme wangu, sijui chochote kumhusu yeye. Pengine ukimuuliza kama na sababu ya kufanya haya yote hata kujibu lolote lile. Unajitahidi sana kujibu vizuri, lakini naonyesha mko kinyume kwa hatua kubwa sana, Hatua ambayo itawatenganisha madaraja yenu pia. Japo hutaki kusema, lakini macho ya mtu mzima hayadanganywi kitoto. Nyinyi ni maadui. Hebu niambie nini chanzo cha uadui wenu? Mfalme aliuliza vile kunichimba ndani ya moyo wangu ajue nilikuwa nimefikia kitu gani. Bila kujua njia ile ilikuwa ni nyepesi sana kwangu, kwa sababu kila hatua ya neno lake nilikuwa navuta picha ya mwelekeo wake pia. Mfalme anahitaji kujua chanzo cha ugomvi wetu. Na huyu ni babake kabisa, na sio babake tu bali ni mfalme wa taifa hili kabisa. Siwezi kusema kabisa kwamba nina ubaya na mwanae. Hii itabaki kwa siri yetu mimi pamoja na yeye tu. Tutakabiliana wenyewe tukiwa nje tu. Najua amenipatia nafasi sana ya kujiachia katika ufalme huo, lakini hilo haliondoi ukweli kwamba mimi bado ni mtumwa hapa. Nilikuwa nawaza vile na huko nilikuwa namtazama tu mfalme ambaye huyo alikuwa kimya tu muda wote akiwa anangojea jibu langu tu. Vipi tena, mbona umekaa kimya? Akanishtua vile mara baada ya kuona kwamba nilikuwa kimya kwa muda. Mfalme, hakuna tatizo lolote lile. Sijaelewa ni kwa nini Muniri anipende kama hivi. Huenda labda kwa kuwa mimi si miongoni mwa watu katika familia ya kifalme. Hajapendezwa kabisa na mimi kuniona hapa katika nyumba yako mfalme. Nilijibu vile kwa kuongopa. Sawa, kama ni hivyo basi hakuna tatizo kabisa, usijali wala maswali yangu yasikutishe sana. Mimi namjua vizuri sana mwanangu kuliko mtu yoyote ule. Muniri ni mkorofi sana siku zote, hilo halipingiki. Nikawaza nikahisi labda pengine huenda bado ana donge la chuki moyoni mwake kutokea ile siku ulipompatia jeraha katika uwanja wa vita. Lakini mbali na hilo, ulipotea sana machoni mwangu kwa muda mrefu sana, hata sura yako ilianza kunipotea. Ulikuwa wapi siku zote? Alifungua ukurasa mwingine kabisa mfalme. Aliuliza na kunipatia nafasi ya kumjibu taratibu. Nilikuwa busy sana mfalme kutekeleza jukumu ambalo ulinipatia.
Maana kuingia kwa malkia kumchunguza hakikuwa ni kitu kidogo. Nilimjibu vile na huku nilikuwa na tabasamu mwenyewe. Nyuma ya tabasamu lako lipo tabasamu langu pia. Hebu nijuze, umegundua lolote linaloendelea? Alitupia swali hilo mfalme lililonipelekea kukaa kimya na kisha nikamjibu baada ya muda. Ukweli humweka mtu huru mfalme. Wakati unakuwa hii kauli umeikuta sana hadi leo bado inaishi pia. Ni kwamba mfalme, bado naendelea na uchunguzi wangu wa karibu kabisa kwa kila hatua ambayo malkia anaipiga, na mimi najaribu kuendelea kumfuatilia. Ingawa bado sijapata majibu ya uhakika ya kumhukumu moja kwa moja kama ana njama mbaya dhidi yako au la. Nahisi malkia bado hana nia mbaya na wewe. Na kama nitafanikiwa kuona kinyume na haya yote ambayo unazungumza, basi nitakufikishia taarifa mapema iwezekanavyo. Nilimjibu vile mfalme, lakini sikumweleza ukweli wote mfalme, kwa sababu nilikuwa nawaza mfalme yupo katika taharuki ya vita, nisingeliweza kabisa kumtwika mzigo mwingine wa mawazo muda ule. Mfalme, sasa naona unaonyesha tabasamu zuri kusikia maneno haya yaliyojaa uongo mtupu kutoka kwangu. Nisamehe sana mfalme wangu kukuongopea. Hujui lolote kuhusu malkia, na mimi kwa muda huu sitokueleza lolote mpaka hapo tutakapomaliza vita hii. Huu sio muda wa kukupatia mawazo mabaya mfalme wangu. Najua unayopitia muda huu ni mazito kweli kweli. Sitakutwika mzigo mwingine zaidi ya hii vita. Nilikuwa nawaza vile mwenyewe na huko nilikuwa namtazama mfalme akiwa anapandisha kikombe cha kahawa mdomoni mwake na kushusha kwa furaha kweli kweli. Safi sana kijana, sasa natosha kwa ulichonipekulia, japo kwa muda wote huo kimekuwa ni kidogo sana kwangu. Muda mwingine nahitaji mengine mengi zaidi, na pole sana kwa mtihani uliokumbana nayo, alizungumza pale mfalme. Nashukuru sana ewe mtukufu mfalme. Usijali kabisa, hebu niambie ungetamani zawadi gani kutoka kwangu? Kwa free kabisa kuniambia kijana, aliuliza vile mfalme. Nilimtazama sana mfalme na kisha mawazo yangu yakarudi hatua kadhaa kabla sijawa ndani mle. Nilikumbuka njia nzima kutoka chumbani kwa Princess Failuna kufika kwa mfalme. Lengo lilikuwa ni kuomba ombi la kuelekea vitani. Hapo mawazo yalikoma na kisha ufahamu wangu ukalituma jicho kumtazama mfalme. Mdomo ulifunguka taratibu na kutoa sauti ya chini. Hakuna zawadi isiyo ni kifo ikiwa tu utaniruhusu kuingia katika uwanja wa vita, ewe mtukufu mfalme. Nilizungumza vile kwa heshima kubwa kweli kweli, na huko nilikuwa naipindua macho nikiwa natazama chini. Mfalme alishika sana na kisha kauliza, kuingia vitani ndio zawadi? Hauna zawadi nyingine ya kuchagua kijana? Aliuliza vile mfalme, na huko alikuwa na tabasamu. Mfalme alishangazwa kweli kweli na ombi langu lile kama zawadi. Zawadi ya kwanza ni ujasiri. Zawadi ya pili ni upambanaji wa kutumia silaha. Zote hizi mbili ninazo. Zawadi ya tatu inatoka kinywani mwako ewe mfalme. Sitaji chochote kutoka mikononi mwako, nahitaji neno moja tu kama zawadi kwangu. Hiyo ndio zawadi kubwa sana ambayo utakuwa umenipatia mfalme. Nikarejea tena kauli yangu ya mwanzo, na huko nilikuwa simung'unyi maneno kabisa. Unanishangaza sana kijana, na unataka kuingia vitani? Unajua vita sio sehemu ya kujaribia silaha kijana. Naelewa vizuri kabisa we mfalme. Nipe ridhaa tu, nitakuonyesha uwezo wangu katika uwanja wa vita. Una uhakika na hicho ambacho unazungumza? Bila shaka wewe mheshimiwa mfalme. Na ni kwa nini umechagua njia hii? Sioni sababu yoyote ya kufa kitandani ili hali watu wengi wanafia vitani mfalme, na wanaacha kumbukizi kama mashujaa. Nani atanienzi kama nitafia ndani? Nipe nafasi ya kuingia vitani ewe mfalme. Nilizungumza bali kwa hisia sana. Mfalme hakuwa hiari, alinyanyuka na kisha kunishika kichwani mwangu na kisha alizungumza. Nimekupenda sana kijana wangu. Unajua namna ya kuzungumza na watu wazima sasa hivi. Unajua vizuri sana namna ya kuzungumza na watu wazima. Sasa hivi vita ni vyetu sote, na utakuwa ni miongoni mwetu. Alizungumza pale mfalme na kisha alimuita mtumishi mmoja. Haraka sana dada mmoja aliingia ndani kwa heshima. Mfalme alipomuona dada yule alizungumza. Jonisia, mwambie Abdul Wahab amwandalie mavazi ya vita pamoja na silaha huyu kijana. Alitoa maelezo yale mfalme na kisha kaniomba nisimame. Kwa huru kabisa, nenda kavae mavazi yako, nawe kuanzia sasa ni miongoni mwa askari watakaokuwa vitani kutetea taifa letu. Taifa kwanza, hayo mengine baadaye. Alizungumza pale mfalme na huku alikuwa ananipiga piga begani mara baada ya kusimama. Nilitoka na kisha nikamfuata yule dada aliyekuwa amepewa maelekezo kwamba niende kwa Abdul Wahab akanipatie silaha pamoja na mavazi ya kivita. Kila kitu kiko sawa? Bila shaka nimemweleza kila kitu mfalme. Nilimjibu vile Abdul Wahab tukiwa njiani kuelekea kilipo chumba cha zana za kivita, kwa sababu kila kitu nilikuwa nimemweka wazi tayari. Chumbani kwa Malkia Zureika kuna maongezi yalikuwa yanaendelea. Mama, usishtuke kuniona hapa tena usiku huu, nimekuja na jambo jipya tena mama, na ni hatari sana kwako pamoja na kwangu pia.
Yaani kiufupi linatuhusu wote wawili, mimi pamoja na wewe. Alivuta kiti muda mfupi Munir mara baada ya kufika chumbani kwa mama yake Zuleika, na muda ule ndio alikuwa anatoka kwa mfalme. Hadi muda huu haujaenda tu na kikosi vitani. Ndio mama, kuna jambo limenifanya nichelewe hivi, alizungumza vile kwa kunong'ona Prince Munir. Ni jambo gani hilo mwanangu? Aliuliza vile kwa wasiwasi kweli kweli, kana kwamba alikuwa anajua anachotaka kuambiwa ni kitu gani. Lile fuvu la kichwa alikupasuka kabisa mama, bado liko hai kabisa. Yaani yule kijana sijui Imran, sijui Imran nani nani, sijui nani, yuko hai kabisa mama. We, ni kweli kabisa mama, hiki ambacho nakwambia sijahadithiwa na mtu, kwa macho yangu mwenyewe mawili nimeshuhudia. Na tena kibaya zaidi tumekutana chumbani kwa mfalme. Hii inatoa ishara ya wazi kabisa kwamba huyu mtu alitumwa kazi na mfalme mama, alijibu vile Prince Munir, na kwa alikuwa anamtazama mamake kwa hofu kweli kweli. Malkia wasiwasi ulimtanda kwa kifua kupanda na kushuka mara baada ya maelezo hayo ya mwanae. Nataka kwenda kumuua mimi mwenyewe, alisimama kwa ghadhabu kweli kweli mamake Malkia Zuleika, lakini mwanae Prince Munir alimdaka mkono na kumzuia na kisha alizungumza. Mama, hauna sababu ya kuteseka, wewe tulia tu. Nimeshapata njia ambayo nitaweza kumwangamiza kiurahisi kabisa. Hebu kaa kwanza mama nikwambie, alizungumza pale Prince Munir, na huku alikuwa anamtuliza kwenye kiti mama yake. Malkia aliketi na huku alikuwa anamtazama tu kwa macho ya hasira mwanae. Ehe, sema ni njia gani? Wakati nakuja kwako njiani nimepokea wazo kutoka kwa miungu. Nimeona njia hii itakuwa ni rahisi sana kumuua huyo mtu. Njia yenyewe iko hivi. Nitamwomba ruhusa mfalme amruhusu huyu mtu aingie vitani pamoja na sisi. Na hapo tayari nitakuwa nimeshaandaa kikosi changu kwa ajili ya kumuulia mbali kabisa. Kama mfalme ataruhusu aingie katika uwanja wa vita, basi nakwenda kumtambaratisha na kutakuwa na hata hadithi ya kumhusu Imran. Wala kitu gani hakitakuwepo kabisa. Utakuwa huru kabisa mama, alimtia vile moyo mamake. Malkia alionekana kutulia mara baada ya kupewa mpango ule. Jifunze kutokana na makosa mwanangu. Ukitenda kosa una nafasi ya kurekebisha kosa na sio kurudia kosa. Mwanzo ulikosea sana Muniri, na kwamba usifanye tena makosa sawa, alisisitiza vile mamake. Muniri alisimama na kisha kutoka mle ndani mara baada ya kukubaliana na mamake, na huku alikuwa anaahidi kazi ile ataifanikisha siku hiyo hiyo. Kaa kwa furaha kabisa mama, niamini mwanao kwamba nikirudi hapa nitarejea nikiwa na ushindi. Nitarejea nikiwa shujaa kabisa na kwenda kuua ndege wawili kwa jiwe moja, alizungumza pale Prince Munir, na kisha alitoka haraka na kikosi chake kuelekea kwa mfalme. Alipofika alipewa taarifa na watumishi wa mfalme kwamba alikuwa amekwisha ondoka. Alikuwa katika chumba cha mipango muda ule. Ametoka muda mrefu sana? Hapana, sio muda mrefu sana, kama dakika 10 hivi tu ametoka hapa. Nashukuru, alijibu vile Munir na kisha kuondoka zake. Akiwa njiani alikuwa anawaza kule hawezi kufika kwa sababu mipango ya vita upangwa huku akiwa ndani ya mfalme na jenero. Alilaani vikali sana kumkosa mfalme. Hakuwa na jinsi nyingine ya kufanya. Alibadilisha mwelekeo na kuelekea lilipo jeshi likiwa tayari limejipanga kwa safu, na huku kikosi cha kwanza cha mishale kikiwa mwanzo kabisa. Kila mmoja aliyepo hapa anajua vizuri shida kubwa tunayokwenda kukabiliana nayo usiku wa leo. Kila mmoja angependa kubaki na amani na kila mmoja naamini anatamani tuendelee kuwa pamoja siku zote. Lakini siku ya leo inakwenda kuandikwa historia mpya kabisa ya maumivu kwetu. Najua tutawapoteza jamaa zetu tuliozoea sana, hata ndugu zetu pia. Usiku wa leo ni usiku wa vita kama mnavyojua. Sisi ni mashujaa, tuhakikishe tunakwenda vitani, tunarudi na ushindi, alizungumza vile kwa sauti ya juu Prince Muniri. Ilikuwa ni muda mfupi mara baada ya kukagua jeshi na kusimama mbele yao, na huku mkono wake aliokuwa ameshikilia jambia alikuwa anaunyanyua juu. Shangwe likaibuka katikati ya wanajeshi, morali ikapanda mara mbili zaidi kwa kiasi kikubwa. Walishangilia sana wanajeshi, na tukawa tumesimama kando kidogo ya msafara wa Prince Muniri. Bwana Abdul Wahab akazungumza. Sipati shida kabisa kusema hii vita ya leo ni vita ya ushindi tu, kwa sababu Prince Muniri anaweza kutupatia ushindi kwa njia yake yeye, alizungumza pale Abdul Wahab tukiwa tumerejea kutokea chumbani ambako huko nilikuwa nimekwenda kuvaa mavazi ya vita. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje.